Kisicho riziki hakiliki. Sven umeiacha Simba katika wakati muhimu. Moja ya tukio kubwa mwaka huu kwa Simba basi ni kufuzu hatua ya makundi. Mashabiki na wanachama wa Simba walilipuka kwa furaha. Baada ya siku moja zinakuja taarifa za Simba kuachana na Sven. Katika maisha, ili upate sifa njema basi ni kuondoka kipindi watu wanakuhitaji. Sven alianza kuaminiwa na mashabiki wa Simba. Kama kuna kocha aliyefundisha Simba na kupata msukumo mkubwa basi ni Sven. Mashabiki hawakuwahi kuwa upande wake. Sven alipigana vita ya kwake mwenyewe, hakuwa na wa kumsaidia. Yapo mengi yaliyozuzwa juu yake, walisema hayuko sawa na Kagere, mara Matola, mara uongozi umempa mechi kadhaa. Ni Sven aliyeendeleza ubora wake kila siku. Mara baada ya mchezo wa fainali ya shirikisho dhidi ya Namungo, kocha aliulizwa kuhusu mipango ya msimu ujao hususan katika klabu bingwa barani Afrika. Alijibu kwa kusema, kama nitakuwa mimi au mwingine. Ni kauli iliyowahi kujenga maswali mengi kuhusu kusalia kwake ndani ya timu. Sven ameondoka Simba akiwa ni mshindi makombe matatu, ligi kuu, shirikisho na ngao ya hisani. Kubwa zaidi ni kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa. Sven alipingwa sana kwa mbinu binafsi. Ameniachia somo la kusimamia weledi, hakuwahi kuyumbishwa, aliamua kusimamia uwezo wake wa kitaalamu. Kuna haja Simba kujitathmini kwa haraka, maana wanapoelekea ni kugumu kuliko wanapotoka. Wanahitaji muda wa kujipanga mapema. Kuondoka kwa Sven kumeacha maswali mengi mno. Tusubiri kuona ni yapi yanaendelea kujiri ndani ya Simba, na wakati huo ambao timu ikiwa katikati ya mashindano na ikiwa na kazi kubwa ya kutetea taji la ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo. Je, yote hayo yatatimia? Mbaya zaidi ni mwezi ujao tu Simba inatarajia kuanza kutupa tena karata zake katika kivumbi cha hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, kocha atakayekuja atafanikiwa kutimiza ndoto za wanasimba, ikiwemo taji la ligi kuu soka Tanzania bara? Nalo linaonekana kuwindwa vikali na watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africa, ambao wamelikosa taji hilo kwa kipindi cha misimu mitatu mfululizo. Hilo ni swali ambalo sote twapaswa kuendelea kujiuliza. Si mimi au wewe, sote hatuna majawabu kamili juu ya hilo. Waswahili husema mchelea mwana kulia basi hulia mwenyewe, ila itoshe kusema Sven, umeimaliza kazi yako iliyokuleta Tanzania. Nenda brother, heshima yako ya muda mfupi ulioiweka ndani ya Simba hakika itaendelea kudumu vichwani na katika mioyo ya wanasimba. Hakika kuondoka kwako ni siri iliyofichika kati yako na bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na tajiri kijana Mohamed Dewji Mo. Naitwa Asha Hassan, endelea kufuatilia Uhondo TV.